Sasa hivi kuhusiana na upendo ambao tunakwenda kuuendeleza pale Child Support.
Mi natamani kila mtu ambaye anasikiliza redio leo hii hapa, kama ana chochote kutoa 200, si kwamba unakuwa yani umetoa kidogo, unakuwa umepiga hatua. Unajua kupiga hatua si lazima tulingane mwendo. Mi najua unanifahamu, mi natembeaga haraka sana, lakini haimaanishi kwamba watu wanaotembea taratibu mi siendi nao.
Oh, yeah.
Naenda nao. Kwa hiyo mtu akitoa 200, akitoa shingapi, actually ni jambo zuri, na kama kuna mataasisi ya kifedha yanakiona hichi kitu waweze kutoa. Mi nafurahi watu wanaofanya, unatuunganisha, unajua unafanya wale waone kama ni jamii moja.
For real.
Mimi pia nasaidiwa na watu, unajua. Mi najua hujui, mi kuna watu nawapigiaga magoti wanasema, "Mwamba, endelea kutembea, shika 2,000." Kwa hiyo pia wengine wakifanya hivyo mi nitafurahi sana. Tuwe wengi tunaofanya hivi, hata wasanii wanaonisikiliza. Kutoa ni jambo muhimu kwa msanii kwa sababu wewe ni kioo cha jamii. Society inatuamini sisi, ndio maana mi najitaga bishop kwa sababu naaminigi maaskofu wanajitoa sana.
Afu kweli bwana, unajitaga bishop. Ushaikuwa na ndoto za kuwa bishop?
Kuna jina langu nafikiri nishakwambia, mimi naitwa Prince Joshua, nilipewa na pastor. Afu mama alikuwa anaitwa hili jina wakati ana mimba yangu, kwamba wewe unaitwa Mama Joshua, kuna siku atatuvusha wewe. Afu bahati mbaya mamangu akazaa mtoto wa kiume, nikawa peke yangu.
Ah, hiyo ni nzuri.
Kwa mara nyingi pia waga natumika sana sometime, mimi na demand vitu viende vya kijamii, sio vitu vya mtu binafsi. Ndio maana ukiangalia posti zangu kuna kitu kimoja niliulizwa na Nay, mbona napenda kutumia sisi, yeye anapenda kutumia we na si you, kwamba mimi hapana, natumia sisi, we are not me. Kwa hiyo napenda jambo la kijamii, ndio maana najiita askofu kwa sababu anaongoza mataasisi makubwa.
Bila shaka kuna mtu atakuwa amevutika na speech ambazo unazitoa hapa sasa hivi na ashajua kwamba ni msanii. Mara nyingi mnatoa kwenye platform.